Katukosea kiasi kikubwa sana. Sisi mchezaji yule tuna tegemezi kwetu. Na ina maana leo kapewa ile timu, ina maana leo ndo leo kabidhiwa ile timu. Timu ana siku takriban siku ngapi ana ile timu? Mwalimu atufanyie hesabu ya mtu ambaye sisi tunajua kabisa kuna kitu anatusaidia. Leo mwalimu anamfanyia hesabu Chama dakika 30, Chama mechi namba 6, Chama atashindwa kuperform. Chama huyu unajua wewe, Chama ninamjua mimi.
Chama angepewa kadi nyekundu. Angetoka Chama. Angepewa kadi nyekundu kefanyia.
Sababu ipi ya kumfanya Chama apewe kadi nyekundu?
Amecheza rafu,
Ana sababu gani? Ana sababu gani kufanya Chama apewe kadi nyekundu? Anahisi Chama sababu nyingine afanye kadi nyekundu? Eh bwana, tunatofautiana kwa sababu akili hazifanani. Chama kila siku sisi tunamuimba Chama. Sio mimi, sio wewe na kila mtu. Chama kwenye Simba ni mtu mkubwa, ni mtu muhimu. Umeelewa? Chama unamtoa dakika 30 mechi namba 6, yani Chama kashindwa kuperform mechi namba 6. Chama muda wote na saa yote anafanya kazi. Na ndio maana tumeona wale Tanzania hii hakuna mchezaji kama Chama, yani kubali kataa. Chama hakuna mchezaji kama Chama Tanzania hii. Yani vilabu yoyote unavyojua wewe. Lakini leo hii
Lakini wachezaji kutoka mwanzo walikuwa kama wako kwenye morali. Ukizungumzia wachezaji wote
hakuwa na morali wachezaji wote karibu, si ndio? Lakini majibu ya Chama yatapatikana muda wote na saa yote. Ndani ya dakika 90 za Chama ni muhimu kuliko mtu mwingine yote ndani ya Simba Sports.
Kama mchezaji anakosea kocha Chama.
kama
Vibaya mno, katukosea na katukosea sisi na Chama na Simba Sports Club. Kwa sababu leo hii umeona Mbeya City wamecheza mpaka Mbeya City si leo tunaambulia goli ya 3-2.
Tunashukuru.
Rasta nishamsahau. Kibu Denis ni mchezaji, uwezo wa Kibu Denis sio kucheza Simba. Sasa hata kocha unamwambia ati kocha anamfundisha Kibu Denis. Kibu Denis afundishwe nini leo mchezaji? Kibu Denis mpira hajui. Sijui unaelewa. Kibu Denis mpira hajui tu. Dirisha dogo si tutegemea ili dirisha la juzi Kibu Denis tungemwacha. Hatuwezi kupata matokeo kwa Kibu Denis. Sisi ndo tunaumia tunaokaa nje. Umeona? Kibu Denis anafanya nini mle? Kibu Denis anafanya nini? Tunasema anapewa zawadi. Kibu Denis tumtafutie timu kule Dubai kwa sababu anafanya vizuri, akacheza Dubai. Lakini sio mchezaji.
Lakini tumeona pasi ambayo alioitoa Kibu Denis kumpa Sakho.
Pasi gani? Yeye kapewa mpira baada ya kumpa Sakho ashinde, anapiga nje.
Ushauri wako ni upi labda?
Kibu Denis hatumtaki, yule nani unamuita Watala, asituwekee Kennedy nje. Kennedy fundi kuliko yeye. Mtu mzito kama kabeba mawe bwana.
Leo kuna haja Kennedy Juma leo kuanzishwa.
Leo alitakiwa aanze Kennedy, alafu aje atupe maelezo kwa nini Chama wamemtoa. Sisi tunataka maelezo. Tunamtaka Chama na maelezo ya kutosha.
Lakini si mmeshinda?
Kushinda, tumeshinda, tunaomba Mungu wakati wote tunazimia. Ushindi gani ule? Ushindi tunaomba Mungu. Tulinyamaza uwanjani, kuna muda tulinyamaza wote. Sijui unaelewa. Sisi kesho tunataka maelezo Chama wetu kwa nini amekaa benchi na atosheleze.
Mchezo ulimshindwa Chama.
Mchezo umemshindwa vipi?
Mchezo ulikuwa wa nguvu.
Wa nguvu vipi? Haya, ngoja. Wewe unasema mchezo wa nguvu. Haya, Kibu mwenye nguvu kafanya nini sasa?
Ametoa pasi kumpa Sakho.
Chama ana kwani haya ile goli hajatoa Chama pasi. Ile goli katoa Chama. Goli la kwanza li katoa pasi nani? Kama unazungumzia pasi.
Mchezo ulikuwa mgumu ndio maana Robertinho kama
Chama hatumii speed, Chama anatumia brain brother. Mpira duniani sasa hivi ni akili, sio nguvu. Kama nguvu mchukue nani? Mchukue Mandonga ingia acheze. Si unataka nguvu wewe? Sisi tunataka akili. Sasa huyu nani Kibu ana nguvu, akili hamna kitu.
Tupe muda kocha labda.
Hatuzungumzii kocha, kocha anawapa tu nafasi wacheze. Lakini wao wachezaji ndio hamna kitu.
Lakini kocha si ndiye ambaye aliyemtoa Chama?
Brother, kocha anacheza, kocha anapanga kikosi.
Ndiye aliyemtoa Chama.
Sawa, ndo tunachosema ametukera sisi, tunataka maelezo kesho Chama kwa nini kakaa nje? Kwa nini kamtoa?
Amemuona labda uwezo umeshuka.
Brother, kwani mpira unaangalia peke yake, anaangalia kocha peke yake na sisi tunaangalia. Kwa hiyo tunavyoona makosa na sisi tunaona pamoja na kocha wake. Kuna wazungu pia wanauza chips Ulaya, sio kila mzungu kocha bwana.
Kwa kweli mpira nimeuona sio mbaya sana, ila kuna shida. Unajua timu imerudi jana kutoka safari, imefika leo. Na mimi nilitegemea kwa sababu wamekaa na timu kwa muda mrefu, hasa mwalimu msaidizi Juma Mgunda amekuja mgeni, yeye ndo akumpa maelekezo mgeni. Na kwa kweli mimi nimeshindwa kuelewa ni kwa nini wamepangwa mabeki wawili wote ambapo wote ni wazito. Otara mzito, Onyango mzito. Sielewi shida Kennedy Juma iko wapi? Kwa sababu libero wetu maana ameumia, Henock Inonga ni maana ameumia, ni injury. Na wanaona. Na mimi nashindwa kuelewa. Hebu can you imagine ingizingozika dakika kidogo pale ilikuwa ni mtihani.
Unaonaje kosa ambalo alilofanya Aishi Manula?
Ili ni kosa la pili anarudia.
Katika ligi ni kosa la pili.
Mechi ya Tanzania Prison nakumbuka kosa ni kama hili.
Ndio nimekwambia ni mechi ya pili anarudia tatizo kama hili. Hili sasa ni kazi ya mwalimu wa makipa. Aseme naye, aangalie tatizo liko wapi. Shida ni nini? Kwa nini golikipa wa kimataifa kama wewe unakuja kufanya makosa ambayo kama haya yanajirudia rudia? Alikuwa na tatizo la magoli ya mbali. Sasa kidogo ajirekebishe. Sasa makosa yanarudi kila siku haya haya. Ni sijui niseme ni usini tayari umemzidi au ni nini? Ifike sehemu sasa ajitambue.
Sabu ya kocha Robertinho kumtoa Chama kumuingiza Sakho. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama vile waliibeza ile sabu, lakini mwisho wa siku Sakho aliipa kile ambacho kocha kumuingiza ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kwanza unaizungumzaje ile hesabu ya Sakho na Chama?
Mimi naamini kuna hitilafu, si bure. Si bure.
Hitilafu iko wapi labda?
Iko shida labda. Lazima Chama atakuwa ni injury. Lazima atakuwa ameumia, sio bure.
Lakini mchezo ulikuwa ni mgumu sana mpaka kocha kusababisha Chama amtoe nje.
Mwalimu yeye ndio anategemea, yeye ndio ameona, yeye ndio mwalimu. Siwezi kwa hilo kwa hili siwezi kumuingilia sana. Ila yeye anaelewa nini ambacho kinaendelea. Ila kuna mistake alifanya mwalimu kama mwalimu, kama binadamu, double striker. Boko Kiombo pale tulipoteza information yetu. Kwa sababu unakuta wale wa madogo na wanapiga mpira mwingi. Wanaingia katika njia, wanakaba njia. Inafika sehemu sasa double striker ina maana tumepunguza timu. Wale wakabi. Inakuwa ni shida. Ndio maana ukaona wale wametawala sana katikati. Lakini bado kubaka long striker mmoja umeona timu imeweza kuperform and then magoli yamepatikana. Ndio.
Mchezo wa kipindi ambacho tunachoenda kwenda huko mbele, unaiona Simba kupambana kuweza kuchukua taji msimu huu?
Vibaya. Kasi bado ni kubwa, ushindani bado upo.
Kwa kikosi hiki?
Nakwambia ushindani upo na kuna wachezaji wameongeza wapya. Hawajakutana na wenzake. Wakikaa kambini mambo yatakwenda mwendo mdundo tu.
Kuna kipindi ulishai kuwaza hivi pengo la Moses Phiri?
Kwa mchezaji of course inatokea. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia. Hakuna mchezaji duniani asiyeumia, hakuna. Hakuna. Injury kwa mchezaji ni kitu cha kawaida na tutegemee vitu kama vinakuwepo. Ndio maana nataka timu iwe na substitution ya maana.
Tuendelee kumpa muda kocha?
Of course. Sababu ndio game ya kwanza hii. Huwezi kumjali mtu kwa game ya kwanza.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanambeza kocha Robertinho.
Hapo of course mshabiki siku zote anapenda furaha. Anapenda taharuki, anapenda furaha. Akifika sehemu amezidiwa lazima atasema ile matokeo yakitokea anarudi katika furaha yake. Mshabiki mambo yake ni mawili. Kushangilia na kuzomea. Basi haona kingine.
Shukrani.
Okay.
Mimi mechi yangu imebalance kwa sababu kocha ni mgeni. Yaani ni mfano, sijui ni shida ya Tanzania au ni shida ya kwetu ambayo tumekuwa nayo tokea asili. Ni sawasawa na wewe leo hii nikaja kwenye professional yako nikasema ameniwekea maiki vibaya, na wakati mimi sio maana yangu. Leo unamlipa kocha milioni 31, unampangia na vitu vya kupanga. Kwa nini tusimwache tu relax? Tuna gemu sawa, Jamhuri pale. Ile gemu kwa nini tusiisubiri? Tuoji kocha alikosea wapi, alifeli wapi? Waswahili wanasema ugeni si kitu chema, sio, unanielewa? Kwa hiyo tukimpa muda naweza tukaamini tumepata kocha bora, kwa sababu kama Vipers walimwamini, leo hii sisi tumemuona Taifa. Mimi kwa mara ya nyingine namuona Taifa mara ya pili leo, umeona? Kwa hiyo mimi namwamini, sijajua kwa wengine, namwamini kwa sababu na kuna mashabiki wanaishi kwa mazoea, wanaamini kwamba Chama is the best. Sawa, hatukatai, ni best professional player, lakini kesho Chama anapata majeruhi, una alternative yako iko wapi?
Chama anasaidia
Na brother, hauwezi ukawa kwenye njia kila siku. Hiyo ndio kitu ambacho haipo duniani. Hauwezi ukawepo kwenye njia hata kwenye mfumo wa maisha, huwezi ukawa kila siku.
Nadhani mashabiki wa Simba leo wanalalamika nini hasa baada ya matokeo, baada ya mpira ambao umechezwa hapo ndani?
Cha kwanza tumezoea matokeo mengi, umeelewa? Yani tumezoea magoli mengi, sawa, na tunaamini kwamba magoli mengi ni ushindi. Labda wenzetu majirani wanatuzidi hadi point, sawa, lakini hawana gemu hata moja walioshinda tano, umeelewa? Lakini wakishinda moja wana uwezo wa kulizika, umeelewa? Ni kwa sababu tulikuwa tunajitafuta tukajipata, tumetoka pale tulipokuwa tunajitafuta, sasa hizi sasa tumeanza tena kujitafuta upya. Mimi naamini kwa sababu kocha ni mgeni kweli, tulipata first 11 ambayo tunaitaka sisi, tulipata kabisa kwa Mgunda, umeona? Lakini kocha kaja mpya, akija kocha mpya na akaitwa main kocha, maanake ndio kocha mkuu. Kocha mkuu anakuwa na maamuzi ya kwake yeye, umeelewa? Kwa hiyo sisi kwa nini tusimpe game? Sawa, Tumpe game zetu kwa sababu sisi Simba tunaijua, tunaifahamu, umeelewa? Pale ambapo tunajua kabisa amekosea, inawezekana isitulipe, kwa sababu hata ukiangalia mfumo wa leo alioanza nao, sawa, Saido naye hakuonekana, Chama hakuonekana, unanielewa? Mipira ilitoka mirefu na ilitokea pembeni, unaelewa? Lakini inawezekana tunaweza tukaja tukamuelewa. Na ukitaka kujua Simba tulivyo, goli la pili wote tuliinuka, sawa eh? Umeelewa? Goli la tatu tukainuka zaidi, umeelewa? Walivyochomoa kufanya comeback Mbeya City tukadua, lakini ni system ya mchezo ilivyo. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa lazima tukubaliane.